Karibu mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV. Kwa siku ya leo kabisa naishi kwenye exclusive interview na Wizzy Genge, moja kati ya marapa wa hapa kwetu, anaitwa hivyo Wizzy Genge Biguru. Utakuwa umemaliza kabisa. Mwanangu Wizzy ni aje?
Kama kawa.
Mzima lakini?
Sure.
Mishe zinaenda? Ya, kabla ya yote kabisa ningetamani kidogo tuweze kuzungumzia track ya Nibiabo Bile, maana mara mwisho tumekutana ilikuwa ni studio ni kwake To Say, na ulikuwa unafanya kazi hiyo ya Nibiabo Bile. Labda tungetamani uweze kuishi na mashabiki, waelekeze kila ambacho kinaendelea kutokana na ngoma yao ambayo wanaendelea kuisubiri siku baada ya siku.
Yo, show kali bwana. So mwanangu, Nibiabo Bile siku inatoka, sema vitu viliingiliana hapo ma siku za nyuma bana, unajua bosi zangu mwanangu aliingia kwenye changamoto kidogo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ila najua next week hapo maandalizi ya video inaweza kawa inaanza sasa.
Inaweza kawa ameanza. Kwa tutegemee audio kwanza au video? Yani itatoka pamoja tu na audio mara moja?
Ya, naona inaweza katoka pamoja.
Okay.
Au video fresh.
Kabisa eti.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Ya, na kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa hivi pia tungetamani kujua vitu vingi sana kwa kuwa wewe ndio CEO wa After All Brand ambaye umebaki pale, na kutokana na msanii mpya ambaye mmemuongeza pale, watu wanasubiria kwa hamu waweze kuona kazi zake. Huyu namzungumzia Sanchina, sijui imekaaje labda.
Yo, soon tu mwanangu kama nilivyokuambia.
Yes.
Hivi After All Brand soon tunaibuka tena. Ila sema changamoto ilikuwa kwa mabosi kidogo.
Okay.
Yeah, ila kazi zipo nyingi sana.
Yes.
Next week tu najua mabadiliko mtayaona.
Okay.
Yeah.
Ya, juzi juzi hapa nafikiri nilikupigia simu ukadai kuwa kuna sehemu upo na ndugu yetu Aratoni, msanii wa After All Brand pia, lakini idadi kubwa ya mashabiki wa After All Brand wanaamini kuna utofauti kati yako wewe na Aratoni. Hii imekaaje?
Ni kweli tofauti huko, mimi si rapper ya mwana R&B.
Okay.
Yeah.
Ya, utofauti ule wa kutokuelewana labda nikizungumzia hivyo, maana nilivyokupigia simu ilikuwa ni juzi ile, ikiwa ukikumbuka, ulidai kuwa wewe pamoja na Aratoni sijui kuna sehemu umekaa na nini, kuna mambo mnajadili ya kikazi zaidi, lakini ikanipa nijiulize maswali mengi sana, na hadi kufikia muda huu hapa bado nina question mark kwenye mindset yangu. Watu wengi wanaamini kuwa una utofauti naye, labda ni kuna ile swala la muelewani na nini, ila kutokana na jinsi ulivyosema kuwa mpo na Aratoni na nini, nikawa najiuliza hii imekaaje wakati watu wengi wanaamini kuwa wewe na Aratoni hamuelewani kabisa hadi kufikia muda huu. Sijui nayo pia imekaaje.
Sema mwanangu, unajua kuna kipindi kingine ambao ulinifuata.
Yes.
Yeah. Ndio tulipiga story sana, najua nilikwambia.
Okay.
Mimi waga sinaga tabia ya kujinadi sana, no?
Okay.
Ila kikubwa kwanza dua wangu.
Yes.
Ila mimi na Aratoni tuko fresh.
Okay.
Yeah. Ila najua nilikwambiaga ati siwezi nikamwongelea vibaya, wala kumwongelea mada yake, sawa?
Okay.
Na maana kwamba alikuwa anamaanisha eti sina lolote la kuongea la ubaya kwake.
Okay.
Yeah, kikubwa tu mwanangu tupo pamoja tu. Tunasubiri tu next week hapo.
Yes.
Tuanze kudondosha mawe.
Kabisa eti Nibiabo Bile.
Yeah, Nibiabo Bile ni kazi yangu peke yangu, ila soon kuna kazi yake na Rapagel Samchina.
Okay.
Alafu kunafuata kazi ya wote.
Kabisa eti.
Yeah, maana juu juu ya jiwe mwanangu.
Kabisa eti.
Yeah.
After All Brand.
Akana kufa.
Yeah, kuongelea swala zima la Jaskidayo naye vipi? Maana mshikaji hatumuoni siku hizi Bennett sana na Frenxion, sijui imekaaje pia.
Mimi imekaa hivyo hivyo mwanangu kibampa ni so.
Okay.
Ila soon mwanangu utaiongelea.
Okay.
Kutana kipindi kingine.
Eti.
Yeah.
Hivi sijui mwamba amefeli wapi, labda utudokezee kidogo hapo.
Mwanangu sinaga tabia ya umbea kama unavyonijua.
Kabisa. Mtazamaji wa Bimamba TV, napiga mastori na mwanangu Wizzy Gang, moja kati ya marapa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Mimi naitwaga HBOG, naishi naye kwenye exclusive kama hivi. Labda Uncle Wizzy, kutokana na harakati zako ambazo zinazoendelea, Nibiabo Bile tunaisubiri kwa hamu, umedai kuwa itatoka ni video tu jumla. Tofauti na ile audio inaanza afu inafuatia video. Lakini pia kuhusiana na Samchina pia tungetaka kujua labda kati yako wewe na Samchina kuna kitu umetuandalia kama mafanzi wa After All Brand au vipi?
Ya mwanangu ndo nakwambia visuni After All Brand inaibuka. Yaani kuna mangoma.
Okay.
Au migoma mwanangu.
Kabisa eti.
Nakuja.
Mnyama.
Suni tu kuna jambo ambalo nitawaambia mashabiki zangu. Maana najua wananisumbua sana.
Okay.
Kuna baadhi ya mashabiki zangu wananisumbua inbox hiyo.
Okay.
Ila soon mimi nitawaambia kitu.
Kabisa eti. Yes.
Yeah, maana mimi sijafeli, maana wengine wanasema labda nimefeli, wengine unajua mashabiki bwana ndo Ndio anatufanya sisi tujulikane.
Kabisa.
Yeah, so natakiwa mimi niwaambie kitu ili niwape moyo kwanza.
Yes.
Yeah.
Hivi kukutana na kauli ambayo inasema kwamba Wizzy Gang ndo mtu ambaye amemfanya Frenxion yani aendelee kuongeleka sana mtaani na kila kona ya maskani hapa nyumbani nini anaongelewa. Hii kitu pia unakuwa unaikomenti vipi kwa upande wako?
Hamna, unajua bwana, riski ya mtu ni ya mtu tu mwanangu.
Okay.
Dogo alianza zamani kwanza, alikuwa anaimba sema alikuwa yani riski yake ilikuwa haijafika. So ila Mungu akapanga mimi na tukutane.
Yes.
Maana mara ya kwanza alianza kumtafuta alikuwa na rafiki yake mwingine msanii wake wa Mkade sijui mle.
Yes.
Ya, wakamtafuta. Kuna vitu tuliongea vingi sana ambavyo hela zingekuwepo tungefanya.
Yes.
Yeah. Nikawa nimevunga ile kakaa kabisa, najua hata miezi kama 6 hivi tena dogo akanifuata.
Okay.
Akaniambia, tukakaa chini tukachora. Mimi pale pale nikamwambia dogo hapa hii ngoma inaenda hapa.
Kabisa eti.
Yeah. Tulinyaga studio mara ya kwanza, tukaimba utopolo kwanza.
Kabisa eti.
Ile night kwa nasikia kwa harafu.
Yes.
Ya dogo dogo. Hebu tumeimba nini? Yesu Puma ati mwanangu. Kwanza mwenyewe wana mimi nimeona kwanza haijakaa.
Kabisa eti.
Sasa mwanangu tukutane kesho kwa Cheche mwanangu turekebishe kazi mwanangu.
Okay.
Mwanangu tukaua afu Mungu akasaidia mwanangu ikaenda.
Kabisa.
Sema kwa njia nyingine nimemtoa, ila sio mimi ambaye nimemfanya eti ajulikane eti kila kona hivi na hivi.
Yes.
Maana mimi nimemtoa, nimempa mwangaza.
Okay.
Ila akajiongeza yani.
Kabisa eti. Unyama sana mwanangu.
Akajiongeza nini? Ndio hapo mpaka hivi anaitwa Friendship.
Kabisa eti.
Ya, ila mimi sijamfanya eti yani hadi hicho kipindi hapa ambapo anavimba sana hapana.
Ko
Ni juhudi yake.
Yes.
Unaona? Na akili. Ila nimempa nafasi nikamwambia hii hapa je pushes.
Okay. Lakini kuna zile kuvimbiana na nini mwanangu, hata chat zile zinazo katika za blue atujibu.
Hapana. Hapana.
Hamna.
Mimi na yeye kwanza ni ndugu wangu. Mimi na yeye kwanza ule ndo msanii ambaye kwa mimi nasemaga mwanangu, ule hapa ndo dogo ambaye nishapiga naye collab afu anajua wema wa mtu ni nini.
Kabisa eti.
Yeah.
Anajua umuhimu.
Wizi uko wapi? Niko maskani. Adogo nirushie bando.
Yes.
15.
Okay. Kabisa eti. Unyama mwanangu.
Hata tukiwa zetu tumeona tutoke zetu weekend mwanangu.
Okay.
Tunachangia tu mwanangu, nakuta hata anatoa hata laki, natoa laki 30 30, 50 50 mwanangu, tuna enjoy.
Kabisa eti.
Nini?
Okay. Unyama yani.
Mwanangu ya.
Da, kizazi sana.